Illicit brew in future.
Tukiwa bado maeneo Kakamega, wakazi katika kaunti hiyo wanaitaka serikali kuangazia changamoto ambazo zinashuhudiwa katika utoaji wa bima ya kitaifa ya afya ya SHA ili kuhakikisha Wakenya wanaendelea kupokea huduma za matibabu bila kuhangaika. Wakazi wanadai kwamba serikali inapaswa kulainisha utoaji wa huduma za afya kote nchini kabla ya mazungumzo yoyote, wakisema maelfu ya Wakenya wanaendelea kuathiriwa na bima hiyo huku baadhi ya hospitali zikifungwa kutokana na madeni. Kauli hizi za wananchi Kakamega zinajiri baada ya hospitali ya St Mary's huko Mumias kufungwa kutokana na deni la zaidi ya shilingi milioni 20 inayodai bima hiyo ya afya, huku maelfu ya wagonjwa wakiendelea kuhangaika.
Kidogo mama.
Halo? Sio.
Mana mundu nabola nainyaza
Sawa.
Kwa sababu ya hospitali yetu ya Mumias, wakati St Mary's, wakati huu imefungwa kwa ajili ya wafanyikazi hawalipwi. Imefanya watu wa Mumias, wa St Mary's tumeathirika kwa sababu hatuna venye tunaweza tibiwa. Na vile niko hivi niko na mimba. Sasa ukienda hospitali mimi nimekuwa weak kwa sababu siwezi kaa bila kuchunguliwa kila wakati. Sasa huduma haiko. Nilikuwa na mtoto mgonjwa juzi nikapeleka Mumias, sikuweza kuhudumiwa kwa sababu hiyo hospitali imefungwa.
Mambo ya SHA imebadilishwa jinsi because tulianza kwamba shilingi 300 ndio mtu atakuwa analipia kila mwezi. Imefika mara utalipia mwaka mmoja zile shilingi ambazo umewekewa ndipo uweze kutibiwa. Ndio watoto wanakufa, wamama wanazalia kwa maboma wakikufa. Kwa hivyo tunaona ni muhimu mambo ya NADCO report i-address mambo ya SHA. Mambo ya SHA imeumiza watu.
Tukiwa bado maeneo ya Mumias, ni kwamba kutoka Mumias Mashariki.